Na Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri Mungu ameandaa mimi na wewe mchana kama huu tupate kushiriki na wewe neno la Mungu. Najua kwamba kila mmoja ako na kazi ambayo anafanya. Kuna yule ambaye ako katika biashara na kuna yule mwenye anaenda katika kazi yake. Lakini saa kama hii nimekuja nikueleze habari za Kristo ambaye yeye mwenyewe ametuamrisha, na hiyo ndiyo kazi ambayo pekee Yesu ametupatia, kwamba tuenendeni mkahubiri hii Injili kwa kila kiumbe ambacho kiko na uhai. Sasa kazi yako ni wewe kusikiliza na kuamini. Nataka nikueleza habari njema, habari moja katika maandiko. Siku moja Petero pamoja na Yohana walikuwa wanaenda kusali. Ilikuwa ni saa 9 ya mchana. Biblia inasema kwamba wakati Yohana na Petro walipokuwa wanaenda katika hekalu kusali, pale kwa mlango ama katika lile lango la lile hekalu kulikuweko na mtu mmoja ambaye alikuwa mlemavu, na huyu mtu alikuwa anaomba pale katika lile lango. Huyu mwanaume alikuwa hapo na sahani na alikuwa anakaa hapo zile siku zote zenye aliishi na ulemavu, alikuwa kama mzigo. Huyu mtu alikuwa mlemavu na alikuwa amekubali kuwa mlemavu hadi sasa. Yeye kazi angefanya, hangefanya biashara nyingine ila kukaa hapo na kuombaomba. Nazungumza na mtu ambaye ni mwanabiashara lakini amekuwa mlemavu ndani ya roho yake na hajui. Maana wewe hujampokea Kristo, wewe ni mlemavu, hauko mkamilifu. Kuna kitu inafaa upokee mchana kama huu, inafaa upokee Kristo akuondoe katika mambo ya kuombaomba na mambo ya ujanja. Sasa huyu mtu alikuwa mlemavu na alikuwa kila asubuhi akiamka walikuwa wanamweka katika lango lile la watu kuomba. Sasa hakuna jambo lolote huyu mlemavu angelifanya. Chochote ambacho alikuwa anawaza ni jinsi ya kuomba. Alikuwa anajua tu kwamba yeye akiamka asubuhi na kutafuta nafasi yake katika lile lango, na kila mtu ambaye alikuwa anaingia katika ile lango, huyu mwanaume hakuwa na haja ya uponyaji, alikuwa na haja ya pesa. Na saa hii shetani amenasa watu wengi, hasa sana wale watu ambao wanajua ukweli. Wakristo wengi wamenaswa na hii shida ya pesa, mpaka wengine akasema kwamba pesa ni suluhisho ya kila jambo na kila tatizo. Lakini mimi nimekuja nikueleze kwamba huyu mwanaume hata na yeye alikuwa na hilo wazo kwamba alijua kwamba hahitaji uponyaji, anahitaji pesa. Akipata pesa atakuwa ako salama. Sasa maandiko ikaniambia kwamba ilipofika hiyo wakati, Petro pamoja na Yohana wakiwa wanaelekea katika ile hekalu, wakapatana na huyu mwanaume amekaa hapo, na akainua sauti akawaambia kwamba sasa nataka pesa mweke katika hii kikapu. Lakini Biblia inasema kwamba Petro na Yohana wakamtazama huyu mwanaume wakamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, Nacho. Mchana wa leo kuna watu wanapotutazama wanaona ni kama sisi tuko hapa kutangaza mambo ya BBI. Hatuko hapa kutangaza mambo ya BBI, tuko hapa kwa sababu ya Kristo. Na hizi habari ndizo nataka wewe upokee na uziamini. Yohana na Petro wakamwambia kwamba sisi hatuna fedha wala dhahabu. Maana huyu mlemavu alijua kwamba hawa watu, hawa wanaume wako na fedha na wako na dhahabu. Sasa akainua sauti akasema kwamba wekeni hapa. Petro akasema kwamba tutakupatia kile ambacho kiko ndani mwetu. Ile sauti ambayo Petro alimwambia ni kwamba sisi fedha na dhahabu hatuna, lakini kilicho ndani mwetu hicho ndicho tutakupatia. Amuka uanze kutembea.
Mind, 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 mind.
Sasa mimi mchana huu wa leo nimekuja nikuambie wewe kwamba kwa ile kazi ambayo unafanya imefika wakati wako wewe, hiyo kazi imekufunga hapo miaka na miaka, ni wakati wako kuamuka na kuendeza hii injili ya Kristo, maana hiyo ndio kazi kuu tumepewa hapa chini ya jua. Wengine tumefungwa na kazi ya ulimwengu huu, wengine sababu ya tamaa ya vitu ambazo zinaisha katika ulimwengu huu tumekubaliana nazo na zikatuteka nyara, hata maisha yetu tumefungwa pamoja nayo. Tumekuwa kama ule mlemavu ambaye yeye alikuwa amefungwa katika ile hali ya ulemavu na hakujua kwamba siku moja atapata nafasi ya kutembea. Ninazungumza na wanabiashara ambao mawazo yao wameweka katika biashara. Ninazungumza na mtu ambaye akilala anaota hiyo kazi ambayo anafanya. Nataka nizungumze na yule mtu ambaye hata akitembea haoni Yesu,
Mind, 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 mind.
chenye anaona tu ni ile kazi yake ya mikono. Mwingine anaona tu ndoa yake. Siku ya leo nataka nikuambie kwamba imefika wakati wako wa wewe kuamuka Bwana na uanze kusonga mbele. Wakati wa kuenda kwa Kristo kukuombea na kuomba msamaha kwa wanadamu imekwisha. Sasa wewe ni kuangalia msalaba wa Kristo, na yeye Kristo atakuokoa, kwa sababu mawazo yetu tumeiweka katika wanadamu na wanadamu wametuangusha. Huyu mlemavu akiwa pale mlangoni alikuwa na sahani, akadhani kwamba hizo pesa zitamsaidia, lakini pesa zikumsaidia. Hizo miaka zote alikuwa pale akipokea pesa katika mifuko ya wanadamu, hizo pesa zikumsaidia. Wakati alikuwa anapata pesa, ndio ile tatizo lilikuwa linakuwa kubwa. Lakini siku moja alipopatana na Yohana akiwa na Petro, walinena tu jambo moja kwamba inuka na utembee. Hilo neno lilimsaidia huyu mlemavu, na kuanzia saa hizo akainuka akaanza kutembea. So, kwa hiyo tatizo ambalo uko nalo, hauhitaji pesa, hauhitaji mwanasiasa, unahitaji Yesu akukomboe. Sasa watu wengi wameamua kuamini katika waganga na madaktari wa dawa za kienyeji. Sasa mtu anasema ndio biashara yangu ikuwe mzuri, niende kwa mganga. Nataka nikuambie kwamba mganga hana kitu cha kupatia, atakudanganya tu hizo miaka zote. Utakuwa kama ule mlemavu ambaye alikuwa pale akiombaomba, kisha hiyo biashara yako itakufa. Lakini nataka nikuambie kwamba unahitaji Yesu katika hiyo kazi ambayo unafanya.
Na utaangaza vizuri ukiwa na Yesu. Petro na Yohana wakamwambia hatuna fedha. Ina maana gani? Kwamba kuna wakati hata hiyo fedha haiwezi ikatatiza ikawa suluhisho katika hiyo kazi ambayo unafanya. Kwa hiyo hali ambayo unapitia, inafika wakati hizo pesa zinaweza kuokoa. Hiyo mali ambayo uko nayo inafika wakati haiwezi kukusaidia. Hiyo elimu ambayo umesoma inafika wakati haiwezi kukuokoa. Hayo mavazi ambayo uko nayo na mapambo inafika wakati haiwezi kukuokoa katika shida ambayo uko nayo. Hawa wazee na wanawake ambao umeweka katika mwili, inafika wakati hawawezi wakakukomboa Bwana, lakini kunayo damu ya Kristo. Ukiamini katika hiyo damu inakusafisha na unakuwa salama. Wale watu ambao wanasikiliza hii sauti, nataka nikuambie kwamba inafika wakati hauhitaji pesa, hauhitaji mali yoyote, hauhitaji jambo lolote, bali unahitaji neno moja katika Kristo, na hilo neno litakusaidia. Watu wakadhani kwamba dhahabu ni kila kitu katika maisha. Watu wengine wakasema dhahabu ni rasilimali ambayo haiishi, ukiwa nayo uko na utajiri. Lakini nataka nikuambie, hata ukawa na dhahabu, dhahabu haiwezi kulinganishwa na jina la Yesu. Petro walikuwa na uwezo wa kuamrisha dhahabu kufuata huyu mlemavu, lakini walisema sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini chenye tuko nacho ndani mwetu ndicho tutakupatia wewe. Kwa imani moja, Petro akamwambia huyu mlemavu kwamba inuka na utembee. Hao ni watu ambao walikuwa na imani, wakaamini kwamba huyu mtu umefika wakati hahitaji hata pesa. Sasa watu wengi wamejificha katika ulimwengu huu, wamenasi na dhambi ya ulimwengu huu. Umeishi katika dhambi, umezaliwa katika dhambi na umeamuka katika dhambi. Lakini nataka nikuambie kwamba hiyo dhambi ina wakati wake wa kuisha. Wewe mpokee Yesu na umfanye Yesu awe kielelezo ndani ya maisha yako. Wakati wa kukaa katika masengenyo imeisha. Wakati wa kukaa katika fitina imeisha. Wakati wa kutaka kusikiliza wanasiasa imeisha. Wewe unahitaji sasa Yesu, umsikilize habari za Kristo. Sisi huyu mwanaume aliambiwa kwamba sasa wakati huu hatuna fedha wala mali yoyote ambayo itakupatia, hatuna hata nguo itakupatia wewe, lakini tunakupatia ni kile ambacho inatoka ndani mwetu. Ina maana kwamba hii mali yote ya ulimwengu hata ukapewa saa hii, ujue kwamba hizi vitu zote zinaisha. Hii mali ya ulimwengu haiwezi kukukomboa, haiwezi kukukomboa. Hata hiyo kazi ambayo unafanya haiwezi kukukomboa wewe, haiwezi kukusaidia. Mtu ambaye anaweza kukusaidia ni Yesu Kristo. Lakini ukiamini tu kwa hizi habari, wakati walikuwa wanamwambia kwamba hatuna dhahabu yoyote, hatuna fedha yoyote ambayo atakupatia, huyu mtu alikuwa na wasiwasi, maana sasa alishinda huyu mtu amekutana na watu wengi, lakini hajawahi kukutana na watu kama hawa.
Lakini mchana huu nataka nikueleze kwamba hata na sisi hatujakuja hapa kupora mtu yeyote. Hatujakuja hapa kukuambia kwamba hizi nyanya ukifungua macho utaona zikiwa mingi. Hapana, hatujakuja hapa kukulaghai. Nimekuja nikuambie kwamba wewe amini kwa Yesu, jinsi huyu mlemavu alipoamini, na hiyo wakati akapata kutembea. Hata wewe unaweza ukatoka katika hiyo shida na hiyo tatizo, bora tu mpokee Yesu, atakutoa katika hiyo shida yote. Hiyo damu ya ukoo utakuwa umetoka ndani. Ninazungumza na mtu ambaye alizaliwa katika damu ya watu wachawi, hata akilala naota tu uchawi. Mwingine akasema kwamba nikilala naona simba ikinifukuza mbio. Inakutoa wapi hiyo simba kama sio mambo ya uchawi? Mara naona tu babu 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 akinikimbiza mbio. Sasa hao watu ambao walikufa, uko na uhusiano nao namna gani wewe mtu ambao unaishi? Hiyo ndio ulemavu. Nimekuja nikuambie kwamba ukiamini Yesu hauhitaji mchawi ukutoa katika hiyo ulemavu, unahitaji Yesu akutoe. Mwingine akasema kwamba nikioleka wananinyang'anya mzee. Sasa hiyo ni mambo ambayo hauhitaji waganga wakusaidie, unahitaji damu ya Yesu. Ukipokea Yesu, kila jambo lako lote itakuwa sawa. Petro na Yohana akamwambia huyo mlemavu, imefika saa sasa, wewe fedha hatutakupatia, hata dhahabu hatutakupatia, lakini kile ambacho kiko ndani mwetu ndicho tutakupatia. Sijajua kwamba unapotembea nini ambacho kiko ndani mwako. Hayo mawazo ambayo nawaza, sijajua kama ni mawazo ya Mungu. Lakini mchana wa leo nimetaka nikuambie kwamba ukapokee Yesu, kisha utembee kulingana na mapenzi yake. Ukae katika mahali penye Yesu akizungumza, wewe unamsikia, unasikia sauti ya Yesu. Uache kusikiliza sauti ya wanadamu, usikilize sauti ya Yesu na itakusaidia. Maana Yesu ako na uwezo na mamlaka. Yeye anasema kwamba akisema ndio, hakuna mtu yote chini ya jua anaweza kapinga. Yesu akikubali kwamba mambo iko sawa, inakuwa sawa katika maisha yako. Huyo mtu akiwa pale malangoni alikuwa anaomba akisema, nisaidieni, nichangieni. Maana pesa ilikuwa imemnasa mawazo yake. Unajua shetani akikuja katika maisha yako anakuiba kwanza. Akisha kuiba anakuondoa mahali penye Mungu anataka kuzungumza na wewe, anakutupa mahali penye sasa wanadamu wanaanza kuongea na wewe wakitumiwa na shetani. Sasa huyu mtu alikuwa ameibiwa mawazo yake, hakuwa na mawazo ya Kristo, alikuwa na mawazo kwamba nikipata fedha nitakuwa tajiri. Lakini mchana wa leo nataka nikuambie, mawazo ya mwanadamu sio kama mawazo ya Mungu. Maana Biblia inasema kwamba yule ambaye ako ndani mwangu ni mkuu zaidi ya yule ambaye ako katika ulimwengu huu. Sasa tangu nijue hii habari, nimeishi nikisadiki hii habari ya Kristo, na nikawa nikatamani kwamba hata na wewe sadiki uamue kwamba hautakuwa unakaa mahali ukiombaomba kama huyu mlemavu. Hakuwa na tumaini lolote, haja yake ilikuwa tu wanadamu wamchangie. Na Biblia inasema kwamba vizuri, na alaaniwe yule mtu ambaye anamtegemea mwanadamu, maana mwanadamu yeyote chini ya jua hana uwezo katika maisha ya mtu Na ndio maana unaona tumejitolea chini ya Kristo, ametuamuria tulete hizo habari. Hatujaona mtu yoyote wala hatujaogopa mtu yoyote. Tumeamua tukuje tuwaambie kwamba imefika wakati wa wewe kumtazamia Kristo na utegemee yeye katika hiyo hali ambayo uko ndani. Wengine wakasema kwamba niko na mavazi ya pesa nyingi. Nataka nikwambie hilo vazi ambalo uko nalo ni lako tu, lakini haliwezi kukusaidia. Hilo vazi haliwezi kukupeleka mbinguni. Hata ukikufa hapo utakuwa kama takataka. Lakini ukiwa ndani ya Kristo anafanya mambo yako inakuwa salama. Sasa Petro akamwambia huyu mtu kwamba dhahabu hatuna wala fedha hatuna, lakini tunakupatia kile ambacho tuko nacho. Sijajua saa hii wewe nini ambayo uko nacho. Ninaona mtu akisema niko na pesa, lakini nataka nikuambie hizo pesa zinaisha. Kuna watu wamekuwa na pesa katika ulimwengu huu na hata hapa Kenya wenye wewe unajua, na hao watu magonjwa ikaingia ndani mwao na ikawapiga mpaka wengine wamekufa na wengine hawawezi hata wakatembea, lakini wako na pesa. Kuna hata mawaziri, watu ambao wamesoma vizuri, wamekula elimu ya ulimwengu huu, wamekaa chini wakasoma historia za ulimwengu huu na za hii nchi, lakini saa hii hawako na wako na pesa. Wengine wamevunja hata rekodi jinsi walivyosoma, lakini kwa sababu hawajamtegemea Mungu, kwa sababu hawajapokea hizo habari wakaziamini, hawako. Na kama wengine wako ni wagonjwa, hawawezi hata wakaongea. Lakini wewe ambao unatembea, nataka utembee ukijua kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa pale malangoni akiombaomba. Amekuwa akiomba tangu azaliwe, akawa anaomba. Msaada wa mwanadamu sio msaada wa milele, lakini Kristo msaada wake ni wa milele. Mwanadamu anaweza kukutoroka. Unaweza kuwa na mwanadamu anapanga hata kukuua na haujui, lakini imani yako iko kwa huyo mwanadamu. Anapanga hata kukuibia bibi na haujui. Mwingine anapanga hata kuibia mzee na haujui, na ni rafiki yako. Lakini huyu mtu alikuwa na wazo kwamba huyu mwanadamu anaweza kumsaidia. Unaweza kuwa na rafiki anachumbia boyfriend wako na wewe haujui, lakini ni rafiki, mnakula na yeye, mnakunywa na yeye, mnalala na yeye. Unaweza kuwa na rafiki mwenye hata hiyo biashara yako unafurahia, yeye ndiye mchao wa kwanza wa hiyo biashara na hujui, na unafanya na yeye, unakula na yeye, na ndio umetegemea kwa hiyo kazi, na ndiyo mchao wa kwanza, yaani ni rafiki wa ndani. Na Waswahili wakasema kikulacho ki nguoni mwako. Na mimi nimekuja nikuambie kwamba sasa ni wakati wako wa kutoka katika hiyo maisha ya kuombaomba wanadamu na kuamini wanadamu. Njoo upokee ile neno la Kristo, na hilo neno litakuweka sawa. Na Petro akaambia huyu mtu na Yohana kwamba sasa tutakupatia hii mchana huu, saa kama hii, tunakupatia neno la Mungu. Hilo neno ukiliamini wewe inuka, tunaanza kutembea. Kwa sababu ya kuweka imani yetu ndani ya wanadamu, tumeishi tukiibiwa, tumeishi tukilaumu wanadamu kwa sababu hawajajua ukweli, kwa sababu hawajajua ukweli. Na Biblia ikasema kwamba mawazo ya mwanadamu ni maovu kila wakati.
Kama kuna jambo mzuri la kufanyia mwanadamu ni kuambia mwanadamu atoke katika hiyo ujanja, atoke katika hiyo dhambi. Hiyo dhambi inatumaliza sisi, lakini ni wakati mzuri wewe unayesikiliza habari, wachana na hiyo jambo ambalo unafanya ambalo leta utukufu wa Mungu ndani ya maisha yako, kisha mpokee Yesu na utaona ukuwa salama. Huyu Yesu ambaye unasikia nikisema ni yule ambaye alitufia pale msalabani, akasema kwamba yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yamekwisha. Sasa kama yote yamekwisha, mbona tuishi kwa madawa? Na tumejua kama sijakunywa hii dawa sina nguvu ya kufanya sijui nini. Mwingine anasema hizi dawa zinanisaidia, nikimeza tu nasikia niko na nguvu mzuri, ninasikia sasa nawaza vizuri. Sisi hatuwezi kuishi chini ya madawa. Unaishi, inafaa uishi chini ya Kristo. Yesu akukomboe, akuelekeze. Huyo mtu kama yule jamaa alipoambiwa kwamba inuka na utembee, huyu mtu aliinuka hiyo saa na akaanza kutembea. Na hiyo wakati Biblia inasema kwamba huyo mtu hakurudi pale malangoni tena, aliendelea na kuanza kuimba na kuimbia Mungu. Sasa wewe unayeamini katika ukiwa mgonjwa mpaka uende hospitalini, hauhitaji daktari wa ulimwengu huu, unahitaji kuamini kwa Yesu, kwa hilo neno la Yesu. Kama hilo neno Petro na Yohana wakiwa na imani moja walimwambia ule mlemavu aamuka na akaamuka. Sasa wewe ni tatizo gani ambalo linakusumbua? Lakini hautaki kuamini kwa Yesu. Huyu kijana aliamuka na akaingia katika hekalu na akaanza kuabudu Mungu, kwa sababu alijua kwamba ni nguvu za Mungu ambazo zimemsaidia yeye kutembea. Na ujue kwamba ni mtu ambaye katika kuzaliwa kwake hakuwa na uwezo wa kutembea, hakuwa na uwezo wa kutembea. Alikuwa tu anabebwa na anawekwa hapo. Mvua ikikuja ikimpata hapo mapenye yako inamnyeshea. Lakini sasa kwa ile jambo la kuomba omba, alikutana na watu ambao haja yao haikuwa na pesa wala dhahabu. Ilikuwa tu ni kumwambia kwamba ukiamini kwa ile neno la Yesu, hauhitaji kuamini katika hiyo ndoa ambayo uko nayo, hauhitaji kuamini kwa hao watoto na hiyo biashara na hiyo kazi ambayo unafanya. Unahitaji kuamini kwa neno la Yesu. Hilo neno la Yesu ndiyo linaweza likakuokoa.
Mwana uyongo nene kititu ya dingi na na mo kama chai pesa.
Neno la Yesu hilo linaweza likakuokoa.
Wa kwa kamuni.
Na katika maandiko nikapatana tena na mtu mmoja ambaye tena alizaliwa akiwa kipofu. Na huyu mtu alipozaliwa akiwa kipofu, Biblia inasema kwamba siku moja Yesu akiwa anatembea akakutana na huyu mtu alikuwa kipofu, haoni, hawezi akaona kabisa. Ni kipofu ambaye alizaliwa kama haoni. Na huyu mtu akawa anaishi katika hiyo hali ya upofu. Kutembea kwake lazima angetumia kijiti ili kikaweze kumuongoza. Lakini Biblia inasema kwamba huyu mtu siku moja alikutana na Yesu. Huyu mtu alipokutana na Yesu, Na huyu mtu alipoanza kuona, aliporejea kule nyumbani, alikutana na Masadukayo. Masadukayo wakamuuliza, wewe sio yule kipofu na sasa saa hii unaona? Huyo mtu akasema ni mimi. Na ukamuuliza ni nini ambayo ilifanyika?